Katikati ya changamoto ulizo nazo unatakiwa kutengeneza connection, na siku zote hatufanani. Katika siku ambayo mimi najua sio wote tunapitia shida kama zako, lakini kuna wengine wanapitia shida kwa sababu na wenyewe wazijue shida, lakini shida hawana, lakini wanafanya kazi ngumu kama za kwako, lakini shida hawana. Kwa lugha nyingine wanakufariji. Haleluya. Sasa hawa wezi wamekaa na Yesu msalabani kwenye mateso. Mmoja ambaye hajui kutengeneza connection anaongea mambo mabaya. Anajua na Yesu kwenye mateso haya tuko sawa, sawa sawa na wewe. Sio kila mmoja anayekuja kanisani anakuja kumwabudu Bwana. Sio wote wanaokuja kumwabudu Bwana.
Ndio.
Kuna wengine wamekuja kufuata wachumba.
Ndio.
Haleluya. Kuna wengine wamekuja kuuza sura. Akimaliza kuuza sura anaondoka.
Shamaliza.
Kuna wengine wamekuja kujipamba. Yaani mtu anakaa kanisani kazi yake ni kuangalia kioo tu.
Sawa.
Na kuna wengine wamekuja kukutana kwa sababu watoke mahala fulani. Kwa hiyo wewe unahitaji, na eneo zuri la kutengeneza connection ni kanisani.
Ndio.
Maana yake nini? Siku ya vijana sio kumwabudu tu Mungu. Siku ya vijana ni kutengeneza connection, ni kukusaidia wewe ambaye hauna kazi upate kazi. Haleluya. Haleluya. Hawa watu wamekaa na Yesu, wote wamesulubiwa, wote wanapitia changamoto, lakini Yesu anajua kule anakoenda. Lakini hawawezi, hawajui anakoenda. Lakini mmoja akasema, kama wewe ni Kristo, si ujiokoe na sisi utuokoe. Mmoja akadakia akamwambia, sikiliza mwanangu, nyamaza. Hili kosa sisi ndio tunastahili, lakini huyu Yesu astahili. Biblia inasema akamkemea yule wa pembeni yake. Lakini yule jamaa akatengeneza connection. Lazima ujue hakutubu. Aliomba connection kwa Yesu. Alimwambia Yesu, naomba unikumbuke.
Ndio.
Hakutubu. Yaani kitendo cha kumwomba, aliomba hifadhi kule mbinguni. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu sio mpaka utubu ndio uende mbinguni. Ni kutengeneza connection unaenda mbinguni. Haleluya. Utatubu. Yule mwizi hakutubu pale. Akasema tu neno, naomba unikumbuke Yesu.
Na hata ubatizo wa Bwana.
Hata ubatizo hakupata. Biblia inasema alipojitetea akasema Yesu, kwa sababu kaneema kanakuja. Ndio maana kuna watu ambao unawadharau hawaendi kanisani, kuna neema uwaga kanakujanga. Wakati mwingine uwaga kinawakuta wapi? Hospitalini. Anasema niitie mchungaji. Akifika tu mchungaji anakata roho. Akishakata roho ameenda mbinguni. Lakini wewe unasema wewe kanisani kila siku. Jiconnect. Bwana Yesu. Kuwa na watu wenye muhimu mbele yako, nyuma yako, wanaokuzunguka.
Amina.